Kwa mfano si Bi Juma si na nani walikuwa na korosho zao wakiwa wanasafirisha, gari likadondoka, tulipoenda tukawalipa kwa sababu gari limedondoka. Sasa wewe umechukua bilioni 60 za watu. Hii shilingi 110, 110 ukizipiga mara tani 500,000 ni bilioni 60. Wamechukua bilioni 60. Watu wawili magari yakidondoka wakawalipa shilingi milioni moja moja au mbili mbili, kuna hasara hivi? Mnaelewa kwanza bilioni manake nini? Manake naongea bilioni na mnang'aa macho tu. Yaani iko hivi, bilioni moja, yaani bilioni moja ni milioni 1,000. Tunaelewana vizuri? Yaani bilioni uhesabu shilingi 100 ifike laki iwe milioni. Milioni moja moja, 10, 20, 30 ziwe 100, 100, 200, 300, 400, elfu. Kama magari yatadondoka mawili hapa kwenu na yakadondoka mawili na Mtumbo, sina mawili wapi, hata wakilipa milioni 20 kati ya bilioni 60, kuna hasara gani hapo? Haya, hilo ni kuhusu korosho. Magunia, ili mwelewe nchi hii inaongozwa na watu gani. Wakati wa Mwalimu Nyerere, Lindi hii, Lindi hapo jirani zenu Lindi, kulikuwa na mashamba 17 ya mkonge. Wazee walioko hapo wanajua ninachokizungumza. Naona shehe anatikisa kichwa, anajua nasema ukweli. Mtwara pale panapojengwa kiwanda cha Dangote pale kulikuwa na shamba kubwa la mkonge, ilikuwa inaitwa Sigite, Siute. Kwa nini Mwalimu aliweka pale yale mashamba na viwanda vya kutengeneza magunia vya mkonge? Kwa sababu unalima korosho zinahitaji kubebwa kwenye magunia. Na leo wanaagiza magunia kutoka India. Haya magunia yao kama ya pamba yale, sio? Si ndio wanawaletea nyie? Na kila gunia moja nyie wanakuuzieni shilingi 6,500. Uongo kweli? Lakini wao wananunua kwa shilingi 4,500 mpaka linafika Dar. Hivi vyama vya ushirika vinawagawa, vinawagawia, vinakata shilingi 6,500 kwa gunia. Au nimesema uongo shehe wangu? Si ndio bei wanayowauzieni? Sasa wewe ulikuwa na mashamba ya mkonge, tena magunia ya mkonge yanasukwa vizuri, yanaacha na vile vinafasi vya kupitisha hewa kwenye korosho. Tunaelewana vizuri? Ulikuwa na mashamba ya mkonge, na kila mwaka wewe unajua watu wako watazalisha, kila mwaka unahitaji magunia. Mtu mwenye akili, unachotengeneza ni kutengeneza kiwanda ili kiajiri watu wako, pesa inayotoka kwenye korosho iingie kwa watu wako hawa hawa. Kijana aliyeajiriwa pale kwenye kiwanda au kwenye shamba la mkonge angepata pesa, angejenga. Fundi wa hapa angepata hela. Fundi akipata hela atanunua mboga kwa mama anayeuza mboga. Yule mama akipata hela atamwagiza bodaboda amletee mboga nyingine. Bodaboda atanunua kitanda kwa mtu anayetengeneza kitanda. Fedha itazunguka miongoni mwetu. Leo pesa inachukuliwa hapa inaenda kuagiza magunia kutoka India. Tunachukua utajiri wa watoto wetu tunaupeleka India tukatengeneza ajira kule. Watoto wetu wanabaki wanafanya betting, tunawaambia hakuna ajira. Kuna akili humo kwenye viongozi? Hivi mnaelewa ninachokisema? Mnaelewa ninachokizungumza? Tukisema hao ni viongozi wanaibia nchi, wanafilisi nchi, tunakuwa tunawatukana, tunasema ukweli. Unashindwaje kuwa na kiwanda cha kutengeneza magunia wakati una ardhi ya kulima magunia na watu wako hawana ajira? Unachukua pesa za nchi yako unazisafirisha nje zikatengeneza ajira India. Tukisema watu wa Lindi na Mtwara mnafanywa makusudi maskini kwa makusudi, tunakosea au tunasema ukweli? Umaskini wenu ni wa kutengeneza, na in fact umaskini wa nchi hii ni wa kutengeneza. Haya, twende kwenye bahari. Mwaka jana Norway wamefanya uvuvi kwenye bahari kuu ya kwao, wameuza mazao ya samaki ya bilioni 9.4 dola za Kimarekani, trilioni 30 za Kitanzania. Bajeti yetu trilioni 54. Kwa hiyo asilimia 30 wamepata kwenye jambo hili, ambayo ingekuwa asilimia 30 ya bajeti yetu. Na bajeti yetu sio full funded. Rafiki yangu Dua anaelewa. Bajeti yetu ni ya maoteo. Yaani tunaotea kwamba tutakusanya kiasi hiki kwenye korosho. Sasa ikitokea korosho msimu huu imefeli, tayari bajeti imeharibika.
Lakini tunasema sisi tutapata shilingi ngapi kwenye kodi hii, kwenye kodi. Ikitokea mvua zimenyesha, mazao hayajatokea, balaa, bajeti imeharibika. Kwa sio full funded. Ndio maana miradi yote ya serikali inasuasua. Sasa Norway kwenye uvuvi wa samaki tu bilioni 30. Sisi tuna bahari iko pale, imekaa, Mungu ametupa. Tunachohitaji tujenge viwanda, tununue boti kubwa za uvuvi, zile boti ziingie kwenye bahari yetu. Tuna nautical maili 200 ndani, tuna urefu wa kilomita 1600. Vijana wetu wapate kazi kwenye maboti hayo, wapate kazi kwenye viwanda, lakini vile vile watu wetu wapate vitoweo, kwa sababu samaki ingeshuka bei hapa ingekuwa shilingi 20 20 au shilingi 200 200 kwa kilo. Nani angeshindwa kununua samaki? Nani angeshindwa kununua samaki? Sasa watu wetu wanaenda kuvua kama walivyovua zama za Yesu, za mitumbwi ya hivi na kasia na yale ya kufunga manini makanga yale. Leo dunia imeondoka huko. Sasa leo unatengenezaje ajira wakati Mungu kakupa bahari hapo, wewe ununue boti uingize mle uvue, utengeneze viwanda watu wako wapate ajira, wewe ufanye hivyo, unawapa wazungu. Tukisema kuna tatizo hapo tunakosea mzee? Tukisema wanatufanya maskini kwa makusudi tunakosea? Barabara ya kutoka Dar es Salaam unakuja mpaka Mtwara ni mahandaki peche peche, anavyosema rafiki yangu, ni mahandaki mwaka baada ya mwaka, kila mwaka barabara hiyo inasumbua. Tukisema watu wa kusini mmeonewa, mmedhulumiwa, mnaibiwa, tunakosea? Tunasema ukweli? Tunasema ukweli, tunakosea? Haya hapa madafu, si ndio? Si madafu haya yakikomaa inakuwa nazi, si ndio? Tuelewane. Maji ya madafu lita moja ilikuwa India juzi, na watu wanakunywa kwa sababu ni maji ya afya, wanakuwa recommended na madaktari nini. Nilikuwa India, maji ya madafu lita moja dola 1.5, dola moja shilingi 2700 kwa lita. Ukiunganisha ile dola ile nusu inakuwa shilingi 4100 kwa lita moja ya maji ya nini? Ya madafu. Tungekuwa na serikali yenye akili, ina watu wanaofikiria wananchi. Nyie watu wa kusini wote hapa mnalima, mna minazi ya kutosha. Uongo kweli? Si wangekuwekeeni kiwanda hapa cha kutengeneza maji ya madafu na wana export kwenda nje, na bahari iko hapa ya kubebea kwenda nje. Sasa wewe kama una madafu unaangua 10, unajua shilingi 2000 mbili mara 10 shilingi 20,000. Ungekula chinduli, ungekula nyama hapo, kwa sababu una madafu yako. Lakini leo unasubiri mpaka msimu korosho iko nini, nazi ikomae miaka si mingapi ndio uuze nazi shilingi 1000. Haya, twende hata kwenye nazi zenyewe. Nazi zote zinazouzwa Dar es Salaam kwenye vipaketi vile, anauza Bakhresa na GSM, sijui kama zinafika hapo, vile vya bukubuku, si ndio? Raw material inaagizwa kutoka Indonesia. Kwa nini tusimwambie Bakhresa kajenge kiwanda kule kusini kwa wanakolima nazi, ili uwape wale watu ajira, uwatengenezee uchumi, kuliko kuchukua hiyo kitu kutoa nje unaileta ndani ya nchi yetu? Si kama mnaelewa hivi? Mnaelewa vizuri? Hizi bodaboda hizi hapa, kila sehemu kuna bodaboda. Uongo kweli? Miaka ya 70 Mwalimu alishajenga viwanda vya General Tyres vya matairi ya magari. Leo bodaboda wako kila kijiji, wako kila kitongoji. Tulipaswa kutengeneza viwanda vya matairi ya magari, viwanda vya betri, viwanda, ili fedha usiitoe ndani ya nchi kwenda kutengeneza uchumi kule. Hivi viwanda viajiri watoto wako, vijana wako. Hivi viwanda vingekupa pia kodi, uajiri walimu zaidi, vingekupa kodi, uongezea waaskari mshahara. Lakini unachukua hizo fedha kwa mabilioni unazipeleka nje kuagiza matairi ya bodaboda, wakati vijana wako hawana ajira. Unanielewa vizuri? Ndio maana maji kwenye mto huwa hayajai, kwa sababu mto unatiririsha maji tu muda wote, lakini kwenye bahari Sababu bahari inaweza kushikilia maji muda mrefu, yanakaa pale yanajaa. Hiyo ndio principle ya uchumi. Kama uchumi wako ni ambao unatoa fedha kuagiza toothpick za nyama kwenye meno, unaagiza China, huwezi kutengeneza toilet paper, huwezi kutengeneza nguo, huwezi kutengeneza, unalima pamba, huwezi kutengeneza hata zile za kufutia vidonda hospitali huwezi kutengeneza, na wakati tunalima pamba unakuwaje na uchumi mkubwa? Kila siku wewe uchumi wako ukipata unatoa nje, ukipata unatoa nje. Kwa hiyo tunahitaji watu watakao kwenda kukujengeeni uchumi utakao waajiri wote, na inawezekana kwa sababu tuna rasilimali hizo. Tunaelewana vizuri watu wa Mangaka? Kwa hiyo hizo hoja ndio tunazunguka kuzizungumza, na ili tuweze kupata ushindi tukatekeleze haya mambo mazuri, tukasimamie dhahabu yetu iwe mikononi mwenu, tukasimamie korosho yenu mlipwe vizuri, tukasimamie kila kitu, mpate maji, mpate hospitali. Ili tufanye hivyo lazima tuwe na tume huru ya uchaguzi. Katika mazingira ya sasa hatuwezi kushinda. Uongo kweli? Tukitaka kuweka wagombea wanakata. Mimi waliniondoa bungeni, hawawezi kunishinda kwa kawaida, hawawezi. Na mimi hizi hoja unakuja kujibu nini jimboni kwako? Huu moto dua anajua nikiwa bungeni mimi kiungo namba 8 kisheti nagawa pasi tu pa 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 pa. Wakati ule Godbless Lema amepita hapa, sio? Alikuwa anapiga winga ya kulia, Lissu mshambuliaji. Hebu fikiria hilo bunge lilivyokuwa linawaka moto wakati.